Bwana Bill Nas, leo tumeongea mambo mengi sana. Message gani ambayo unayo kwa vijana ambao wanasikiliza right now, to the youth out there ambao wana hustle hard, wako mtaa and stuff like that?
Kitu ambacho naweza kusema kwanza, kuna nafasi kubwa ya kufanikiwa kwa mtu yoyote, popote ulipozaliwa, popote unapoanzia, yani kuna nafasi ya mwanadamu yoyote kufanikiwa kwa vyovyote vile ulivyo, uwe mlemavu, uwe mzima, uwe na changamoto yoyote ya kimaisha, hata kama uko hospitalini, kitandani, uko jela, uko wapi, lakini katika ulimwengu huu na Mungu ambao tunamwamini, mtu yoyote ana nafasi ya kufanikiwa katika namna ambavyo Mungu alimpangia.
No matter where you're coming from. Yeah.
Lakini vitu ambavyo unaweza kuwashauri au kuwaambia vijana wenzangu, vitu vitatu au vinne ambavyo vinaweza kufanya ufanikiwe kwangu mimi, kwa imani yangu. La kwanza, ukiwa na hofu ya Mungu au ukiamini uwepo wa Mungu, ukimtii Mungu, ukimweka Mungu kwanza kwenye jambo lolote, njia yako ya mafanikio itakuwa rahisi sana.
Yeah.
Jambo la pili ni nidhamu. Nidhamu itakufanya uheshimu muda, uheshimu mahusiano yako baina yako na watu wengine, uheshimu wakubwa wadogo, uheshimu kile unachokipata, kiwe kidogo kiwe kikubwa.
I like that.
Umeelewa? Kwa hiyo nidhamu itakufanya uheshimu kazi unayoifanya, uheshimu nafasi yako katika jamii. Nidhamu ni dhana pana na ni kitu kubwa sana. Utaheshimu serikali yako kwenye taifa ulokuwepo, utaheshimu sheria, utovunja sheria, you understand?
Utafuata sheria na kila kitu.
Kwa hiyo nidhamu ni itakusaidia sana katika kufanikiwa. Jambo jingine ni juhudi, jitihada, namna ambavyo utajituma, kujidhatiti, kuwekeza muda wako katika kile unachofanya.
Yeah.
Jambo la nne ni uaminifu.
I like that.
Ukiwa mwaminifu una possibility kubwa sana ya kufanikiwa, kwa sababu kuwa mwaminifu mbele ya Mungu, kuwa mwaminifu mbele ya watu unaohusiana nao, kuwa mwaminifu kwenye vitu, kwa sababu ukiwa sio mwaminifu
Mjanja mjanja sana.
na ndo vijana wengi tunaamini katika haraka, yani kwamba bwana nifanye hivi nivunje sheria za nchi au ni hivi.
Ujanja ujanja sana. Yeah.
Hiyo itafanya njia yako ya mafanikio iwe ina cost nyingi, na wakati mwingine usifike kabisa unapotaka kufanikiwa. Lakini ukiwa mwaminifu utakopesheka, utafanya biashara zako kirahisi, utaweza kuwa na utajiri wa network ya watu kwa sababu ya uaminifu wako. Utaweza kuishi kwa amani na uhuru katika sehemu uliokuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo uaminifu ni silaha kubwa sana. Watu wengi hiyo uaminifu watu huwaga wanaipuuziaga, wanaichukuliaga poa watu wanashindwa kuwa waaminifu kwa vitu vidogo ambavyo vinafanya wasifanikiwe katika vitu vikubwa.
Oh yeah, damn. That's so powerful, guys. Bana Bill Nas, thanks for your time mwanangu, kizazi sana.
Bless up.
Tumepiga mastori mengi sana leo na nadhani kuna lessons, kuna mafunzo mengi sana watu wamepata, yeah?
Is there?
So you already know guys, signing out na Bill Nas, Bill Nenga right here kwenye Swahili Radio, hosted by me, the MVP, half man half amazing LilOmmy.
One love.
Make sure una download app ya Audiomack kwenye simu yako ya mkononi, iOS, Android au katika audiomack.com kusikiliza ngoma kali za mkali Bill Nas, Bill Nenga, album yake ikidrop of course utaipata right here kwenye Audiomack na zingine kibao za Bongo Flava, Singeli, Africa, all over the world unazipata kwenye high quality kwenye Audiomack.
Is there?
So guys, until next time, holla at your boy LilOmmy the MVP. Make sure you download the app and make sure pia you follow Audiomack katika all digital platforms, katika all social media platforms. You already know.